Mwanaume mmoja mkazi wa kijiji cha Orkine katika wilaya ya Kiteto katika mkoa wa Manyara ambaye amefahamika kwa jina la Nana Mepukori mwenye umri wa miaka 54 amelazwa katika hospitali ya wilaya mara baada ya kujeruhiwa kwa kukatwa sehemu zake za siri na watu wasiojulikana. Tukio la mwanaume huyo kukatwa nyeti limetokea Juni 28 mwaka 2022 majira ya usiku, ambapo inadaiwa kwamba alikuwa katika kilabu cha pombe za kienyeji na alipotoka nje kujisaidia akakutana na watu hao ambao walimkata kwa kutumia kisu. Mtoto wa mzee huyo Leaseki Mapugori mwenye umri wa miaka 26 akizungumza akiwa katika hospitali ambako amelazwa baba yake, amesema kuwa alimkuta baba yake akiwa anavuja damu mara baada ya kuwa amefanyiwa ukatili huo. Sasa nikimnukuu anasema kwamba nilimkuta mzee akiwa hoi, hajiwezi hata kidogo, tulimpeleka zahanati lakini walitushauri kwenda hospitali ya Kiteto kwa matibabu, ambapo mpaka sasa tunaendelea nayo hospitali ya Kiteto, ingawa mpango uliopo sasa ni kumpeleka Dodoma kwa matibabu zaidi, amesema kijana huyo. Amedai kwamba mara kadhaa amekuwa akisikia kauli za baadhi ya watu wakisema kuwa wananunua viungo vya binadamu maarufu kama kutoa vocha, na kwamba hakuwa anaelewa, lakini kilichotokea katika familia yake kinamfanya kuamini kuwa maneno aliyoyasikia ni ya kweli. Mganga wa zamu katika hospitali ya Kiteto Dr. Ahmedis Mpemba amethibitisha kumpokea mgonjwa huyo akisema kwamba alijeruhiwa kwa jaribio la kukatwa sehemu za siri na kusema kuwa kabla ya kufikishwa hapa hospitali alipelekwa zahanati moja katika wilaya hiyo na kuanza matibabu. Hata hivyo, Dr. Mpemba amesema kwamba mgonjwa huyo ilibidi ahamishiwe katika hospitali ya wilaya ili kupata matibabu zaidi mara baada ya kushonwa, ingawa bado hali yake haijaimarika. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Manyara Benjamin Kuzaga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuahidi kutoa taarifa iliyokamilika muda mchache ujao. Matukio ya watu kusaka viungo vya binadamu maarufu kama vocha yameendelea kusikika katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo, ambapo hivi karibuni mwanamke mmoja aliuawa akiwa katika kijiji cha Engusero akituhumiwa kusaka viungo hivyo. Mimi ni Harith Jaha.